Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Naam, ni wakati mwingine tunakutana ndani ya kamera za PMTV. Karibu sana mwanamichezo, tuendelee kuyazungumza leo ya kimichezo, na leo tumepata wasaa mzuri kuketi na Ricardo Momo. Tunaenda kuyazungumza yale yote ambayo yanaendelea katika anga zima la kimichezo. Kubwa zaidi tunaangazia namna gani maandalizi yalivyo kuelekea michuano ya kimataifa, lakini mchezo mkubwa wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Simba pamoja na Young Africa tarehe 19 ya mwezi huu wa 10 ya mwaka 2024. Yote hayo tutajaribu kuyagusia hapa na Ricardo Momo, lakini nikukumbusha kwamba PMTV tunapewa nguvu kubwa kabisa na PMBet. Mwenyewe anakuambia usiendelee kujiuliza maswali, nenda sasa ukatumia fursa yako ndani ya Super Royal Sport kubashiri michezo ya aina yote unayopenda mwenyewe kwa kiasi kidogo sana cha pesa. Kila wiki zawadi ya kitita cha pesa kinatoka, lakini kila baada ya wiki 5 kuna draw ya kujishindia gari kali aina Toyota IST. Nenda sasa ukacheza kupitia pmbet.co.tz ama nyota 149 nyota 23 alama ya reli kwako mwenye simu ndogo. Mimi naitwa Kaina, utanipata kama _KainaTZ. Karibu tuzungumze na Ricardo Momo, Maalim Mzingizi ama mzee wa Zandani. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Wema.
Wema.
Una kijicho?
Ah?
Kijicho.
Ah, nakuangalia unavyo flow basi.
Vema lakini.
Namshukuru Mungu.
Poleni sana kwa matatizo, misiba ofisini kwenu, lakini hongera bwana harusi, bado unang'aa, harusi imekukubali kweli kweli.
Bado mtamu.
Kubali.
Namalizia tu michango mwisho mwisho.
Mchango gani? Sisi kama ofisi ya PM Besa ametuwakilisha. Alisema
Kuja.
Alisema lakini.
Kama katoa hela? Atoe wapi?
Fungu lake katoa.
Fungu gani hilo? Ama hata fungu lilotoa.
Hajapokea?
Ama chochote cha kitoa Besa.
Haya bwana, tutalifikiria hilo. Ricardo, kuna mengi ambayo sasa hivi yanaendelea. Tumesikiliza maandalizi ya pande zote mbili, wasemaji wanatamba kwelikweli kuelekea dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Young Africa. Wiki imeanza kuchangamka. Maandalizi unaonaje? Ni dabi ambayo inakuja kuwa ya namna gani kwanza?
Hapa kati kidogo sasa hivi mpira umebadilika. Zamani kidogo ilikuwa kwamba wanasema Simba na Yanga itabiriki, mwenye timu mbovu anaweza akamfunga mwenye timu nzuri, lakini sasa hivi imekuwa tofauti. Sasa hivi kwa sababu imekuwa sasa ni inachezwa sana na mindset za walimu kuliko timu ama asili. Kwa mara nyingi mwalimu mwenye mahesabu mazuri wanapata matokeo mazuri. Tumeona Yanga ambayo iko imara zaidi, Simba hapa kistruggle kumfunga Yanga. Yaani Yanga anamuonesha Simba kwamba timu yako bado dhaifu. Kufungwa ni kufungwa tu, iwe goli moja iwe mbili, lakini mwisho wa siku tunaona timu bora inaifunga timu isiyokuwa bora. Lakini Simba msimu huu toka mechi ya kwanza ile ya Ngao kuna kitu alikionyesha kwa Yanga tofauti na misimu miwili nyuma. Kitu alikionyesha kwa Yanga kwamba kuna ujio tumekuja nao, yani kuna mabadiliko tumekuja nayo. Na mara nyingi mabadiliko sio lazima yafanye kazi hapo hapo. Yaani ni kuonesha tu kwamba sasa hivi tuna kitu tunacho. Kwa hiyo baada ya muda fulani utaweza kupata upinzani mkubwa tofauti na ilivyokuwa nyuma. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa kuwa nzuri yenye upinzani, kwa sababu upinzani wa kwanza ni dabi ambayo wote ni wakubwa, wanakutana wakubwa. Unajua mara nyingi wanapokutana wakubwa, hata ule mkubwa mmoja amua kutupanga sisi waandishi wa habari tu akupange wewe, sijui uchukue namba 3, mimi nichukue namba 2. Still kama tunaitwa Simba ama tunaitwa Yanga, basi lazima italeta pressure kwa wapinzani, kwa sababu pressure inapokuja kwa mashabiki wanaogopa kupoteza, pressure inakuja kwa viongozi pia, afu ndio inakuja kwa wachezaji na athiri. Lakini mara nyingi pressure kwa wachezaji, mpira unapoanza pia pressure pale huwa inaondoka wachezaji, sababu wanakuwa wanashiriki lile jambo. Kwa hiyo siwezi kuhukumu kusema kwamba Yanga ubora wao sababu wako muda mrefu na wachezaji bora, na Simba ukasema kwamba ukahukumu kwa sababu wana muda mchache toka anza kutengeneza timu. Na isemea ugumu wake kutokana na jinsi ya ukubwa wa hivi vilabu, ukubwa wao, kwamba ni vilabu vikubwa na wapinzani wa jadi. Na ishatokea mifano kwamba timu ngeni ikaifunga timu ambayo zoefu ya muda mrefu katika hizi dabi. Kwa hiyo maana yake nachokiona sasa hapo mimi niache ufundi zaidi, ni mwalimu atake, kwa sababu hata Yanga akutuonesha katika ligi Yani unaweza ukahukumu kutokana na kile ulichokiona
Michezo mingine
mingine iliyopita. Kwa ukiangalia mchezo uliopita kwa Yanga na mchezo uliopita kwa Simba, Yanga bado hatujaona ile speed yao, ile Ukali wao hatukuona.
ukali ule.
Wamevuna tu alama tatu. Simba naye tumeona anavuna, lakini timu ya kwanza alivuna alikuwa amekosa wachezaji wengi Gate wachezaji takriban 8.
Gate.
Timu ya pili pia hivyo hivyo pia ilikosa vibali pia. Shamba mzuri. Kaenda Dodoma kule alimfunga Dodoma goli 1-0, akamfunga Azam. Kwa Simba kidogo unaweza kupata advantage kwa sababu kamfunga Azam goli 2-0, lakini Yanga huyo ashakumfunga Azam goli 4 na mpira mwingi katika, lakini kwenye ngao sio kwenye ligi. Kwa ukiangalia katika mlolongo unaokwenda, licha Yanga na pointi 12, Simba na pointi 13 michezo mitano, unakuta kwamba naona ki performance sasa yani haiko mbali sana kwa kwenye hawa watu. Licha katika ubora ukija wa kitimu unakuta kwamba Yanga na wachezaji bora zaidi. Maana kuna timu bora na wachezaji bora. Yanga na wachezaji bora, Simba quality yake wachezaji wake bado haijaweza kuifikia quality iliyokuwa nayo Yanga. Lakini sasa ukija katika performance sasa toka ligi ianze unakuta kwamba performance zao hazina uwiano yani mkubwa sana. Yaani kuanzia numbers za magoli, numbers za pointi, michezo, hata ukiangalia jinsi ya kudominate game viwanjani unaona kabisa kwamba licha ya Simba ka draw, lakini unaona kabisa alidominate Coast vizuri. Mechi zote Simba kwamba kashinda bila pressure aina yoyote. Na Yanga pia unaona kabisa kwamba kashinda goli moja, lakini ile speed yake tofauti na msimu Sababu Yanga msimu ulioisha mpaka Simba anapiga goli 5, alianza kukanda watu goli 5-5 mpaka anafika na Simba, Simba yenyewe kana pressure kama leo kazi ipo.
Ulioisha.
Lakini huku unaona kabisa jinsi alivyokwenda na kwenda ile goli moja, goli moja, goli moja, yani kama wanasema kama mtu mwenye shida ya kuna ugonjwa fulani vikiupata unasema pia mtihani pia.
Ugonjwa gani?
Upo na uhifadhi sababu sitaki inaonekana nitasema vibaya. Unasema ukiupata unakuwa mtihani pia hata kwenye kushuhudika.
Unaishia kwenye moja.
Moja tu, baada hapo story nyingi.
Sawa bwana, lakini kingine kinachotokea.
Lakini sasa kwa hiyo ukiangalia kwa fomu hii unasema kwamba sasa unaachia kazi walimu sasa, kwamba mwalimu yote ambaye atakuwa na hesabu nzuri siku hiyo basi atapata matokeo mazuri.
Na watu hapo ndo wanapoangalia sana, ukimwangalia Miguel Gamondi mzoefu, anaijua pressure ya dabi, ana dabi nyingi tayari mikononi, lakini ukimwangalia Fadlu Davids huyu ni mpya na dabi moja tu na ilikuwa katika michuano ya ngao, sio kwenye ligi. Pengine labda tunawatazamaje namna gani ambavyo walimu
Nikasema sasa hapo kwa jinsi ilivyotajia mwendelezo wao toka ligi ilivyoanza mpaka kufika hapa. Kwa kazi kubwa hapa mimi nawaachia walimu. Sasa siwezi kusema japokuwa Gamondi ana nafasi kubwa kwa sababu tushaona mbinu zake. Lakini mtu mpya naye lazima umheshimu sababu hujui atakuwa na mbinu gani.
Kwenye huo mchezo.
Wamekutana mechi ya kwanza 1-0 akafungwa Simba. Huenda akatumia plan A ama plan C. Na ni Fadlu. Kwa hiyo usijue sangine ana B na ana A. Sangine hakuzitumia. Kwa hiyo usijue sasa. Lakini Gamondi tushaona kabisa kashatumia plan nyingi katika michezo mikubwa tumemwona. Kwa hatujui labda atakuwa nao wengine ya ziada kaishika mkononi kwa ajili ya dabi. Kwa hiyo kinachoamua hapa ni kusubiri dakika 90. Yule mwalimu atakayekuwa na hesabu zaidi kumzidi mwenzie basi atapata matokeo. Kwa jinsi hizi timu nilivyoziona kuanzia mechi za kwanza mpaka kufika hapa michezo ya tano. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba, lakini ukija sasa katika ubora sasa, wanasema ubora wa kikosi, quality ya wachezaji, Yanga ana nafasi kubwa kuliko Simba. Ukija kwa ubora sasa.
Yaani kwenye huo mchezo unaiona nafasi kubwa sana Yanga.
Nifahamu ukija kuhukumu kwa ubora wa wachezaji, ubora wa wachezaji na timu jinsi ilivyo, Yanga ana nafasi kubwa kuliko Simba. Lakini sasa ukija ki form kwa hizi katika hizi mechi nne hawajapishana mbali kiwiano, yani form zao katika hizi mechi nne kati ya Yanga mechi nne na Simba mechi tano, hawajapishana mbali kiwiano wao wa performance. Ule alivyoshinda na ule alivyoshinda. Yani huku 13, huyu alama 12, japokuwa kazidiwa mchezo mmoja. Alafu hata magoli aliyofunga na huyu magoli aliyofunga, magoli aliyoruhusu na huyu magoli ambayo aliyoruhusu. Shava mzuri, yani hawako mbali kiwiano. Shava mzuri. Kwa maana yake sasa huu mchezo unaotazamia kwa jinsi tulivyoona performance zao katika ligi, basi makocha ndio atakayeamua. Kocha mwenye mbinu nzuri atakayejipanga vizuri ndio anaweza akaamua kupata matokeo katika huu mchezo.
Ricardo, watu wameanza kucomment sana ubora wa Young Africa katika michezo yake minne ya mwanzo ya ligi kuu, ya kwamba ameshuka sana, wanakosa radha ile ya Yanga yule msimu ulioisha. Ana michezo minne ameshinda yote, lakini namna ambavyo anapata ushindi wake ni tofauti na vile watu ambao walitegemea pengine itakuja kuleta ushindani wa namna gani ndani ya msimu huu. Ni kweli unaiangalia Yanga ambayo inaanza kama kushuka katika fomu yake ambayo tumeizoea?
Sasa unajua hata msimu ulioisha Yanga ambao walishinda goli 5-5, zipo timu walizifunga 1-0. Kuna mechi pale aliamua Mudathir Yahya jioni na Namungo. Kumbuka eh? Kuna mechi tena hiyo huyo muda tena jioni. Zipo mechi kama nafika
na ya Azam pia.
Nafika hata mechi 5 6 Yanga walishinda goli 1-1. Unajua msimu, watu waelewe nini maana ya msimu. Msimu ni plani ya, yani ni kitu ambacho cha nisema ni mwaka mzima. Au ni maisha ya mwanadamu mwaka mzima. Na hawa ambao wanatumikia hivi vilabu ni binadamu pia. Yaani usitegemee kwamba mtu atavyoamka leo ndio atakuwa vile vile tofauti, sababu ni mwaka mzima. Mshamba mzuri Na hata hesabu za mwalimu zinavyokuwa leo, akili yake inavyoamka leo tofauti na atavyoamka kesho, sababu ni jambo la mwaka mzima.
kwa maisha.
Sasa kuna mechi takriban ukiweka kwa Champions League, ukiweka kwenye ligi, ukiweka FA, nafika hata 50. Si ndio? Mechi 50 tuseme zinafika, si ndio? Anacheza timu hii moja ambayo inahitajiwa ngapi? 30. Na katika 30 hao kuna wachezaji 18 ambao ni hao kila siku lazima hao wawepo. Ushaona mzuri? Kwa hiyo sasa usitegemee wewe timu utakayoangalia ubora wake, jinsi unavyodominate mchezo, cha kwanza kuangalia kwamba jinsi unavyomiliki mpinzani. Ukiangalia Yanga katika mechi zote hizi hakufunga tu magoli mengi, lakini sijaona timu mpaka sasa hivi ilikuja kumiliki Yanga. Yaani kama Yanga dhidi ya KMC ni kwamba Yanga alipata tabu. Labda Pamba Yanga alipata tabu, au dhidi ya nani wengine Yanga apata tabu.
Kagera Sugar Ken Gold.
Sijaona Sijaona zaidi Yanga kwamba wao wenyewe tu wanashindwa kutumia nafasi hizo, lakini Yanga ni ile ile ambayo tuliona kama msimu uliopita wana dominate game vizuri. Kipa wao yupo likizo, ndio maana pata clean sheet 4. Shawa nzuri mpaka sasa hivi. Diarra. Kipa wao yupo likizo, pressure hakuna golini. Wao ndio wanapunguza tu idadi yao ya magoli kwa sababu wanashindwa kutumia nafasi. Ushafahamu mzuri? Maana yake katika mechi 30 za ligi usitegemee mechi zote utashinda goli 7 au 5. Hakuna hiyo timu duniani.
Ila wanasema mwanzo bwana.
Mwanzo siku zote watu wanavuna alama.
Hawaangalii ushindi.
Magoli mfano 5-5
Bila inakuwa sare.
Haya, umefunga goli 5 lakini 5-5 faida yake nini?
Hamna faida.
Mwanzo watu wanaangalia alama. Na timu haipimwi eti kushuka kiwango kwa kupata goli dogo katika mchezo. Timu inatazamwa jinsi inavyoshinda. Yaani inashindaje? Ile goli moja wanapataje? Katika hali gani? Unaweza ukafunga magoli 4 lakini katika hali ngumu, hali mbaya. Shamba mzuri, lakini ukafunga goli moja katika nyakati ambazo watu hata pressure hawana. Hawashuki wenyewe wakwambia hawashiki na nilio, hawashiki chini. Si tumeona hapa Yanga anavyocheza hapa, ni huoni kwamba yani hawa watu watachomoa ni muda gani? Sasa unaona tu Yanga wanakosa wenyewe tu magoli. Ushafahamu vizuri. Kwa hiyo football kwa hivyo watu watakiwa waelewe. Kuna nyakati football itakuruhusu uchukue pointi 3 tu sehemu. Yaani uchukue pointi 3 tu sehemu, kuna sehemu. Juzi hapa tumeona Man City hapa kasherehekea kupata sare kwa Arsenal. Sababu ishakuwa ngumu ngoma. 2-1 jioni sare. Sababu ile alama moja tumeona ile alisherehekea ile. Utaiona umuhimu wake ikifika mwisho wa msimu unapata kuvuna kitu, ndio tunaona ai bana, hii pointi moja ya Arsenal ndio imetusaidia. Kwa hizi alama hizi za Yanga zochukua hizi 4 za goli moja moja hizi, wataziona faida yake baadaye wakati wanakaribia taji. Nani awe bingwa, unaona bwana hizi hii na Pamba, hii mechi na nani na Ken Gold, hii mechi na nani, ndio utaona umuhimu wake.
Hii
Kwa football bwana, yani haikufanyi ubaki vile vile kila wakati. Football ni jambo ambalo sasa mara nyingi sasa kuna zile mechi muhimu ndipo hapo unapoona ubora wa timu. Tazama Yanga alivyotaka kuchukua kwenye ngao, alivyotaka kuchukua ngao, angalia performance yao jinsi walivyocheza dhidi ya Simba na Azam, ulionaje? Kwa sababu pale ni sehemu muhimu.
Shamba nzuri eh.
Wakasema hii ndo Yanga sasa.
Lakini huku kwingine huku unakuta unavuna tu. Ila sasa kuna game sasa angalia kwenye Champions League Yanga alivyoamua kwamba hii ni sehemu muhimu, tazama alivyo switch yani yao. Na tuangalie tena kumaliza pia, usitegemee kama watakuja tena vile Yanga au Simba atakuja vile, lazima wa switch. Ukija vile ulivyo hivi waweza wakapigwa pale, lazima uswitch kidogo Hata kikosi mwalimu hatofanya mzao, wewe angalia.
vile ulivyoishia mwisho.
Mimi nakutajia kikosi cha Yanga utaniambia mwenyewe. Dube,
Dube mbele,
Nzengeli, Pacome, Aziz Ki. Hiyo ndio kikosi changu mimi nakwambia.
Wale wale.
Namba 8 hapa ndo mara nyingi kuna mabadiliko kati ya Duke ama Mudathir. Hiyo ni mechi serious nakwambia. Chini ya Ucho. Baka, Dickson Job, ya Kwasi, Boka, Diarra. Yaani hiyo ndio timu ya hii, watu wafuatilie. Hii ndio timu ya Yanga ambayo kocha anapoamua sasa kwamba anataka jambo. Yaani ndio yani hapa ana switch sasa.
Nataka ushindi.
Ndio hiyo timu ya Yanga. Lakini yaani ndio timu ya Yanga nifuatilie. Ndio hata kwenye ngao uliona Na Simba uliona kwenye ngao, ndio hiyo timu nilokuambia inataka kitu hiyo timu.
ile ile.
Yaani hapo kocha anataka kitu, ndio hiyo timu ninaikutajia hii. Lakini ikiwa sasa sababu ni mechi nyingi, kuna game sasa yani hazina uzito yani ndio ukuta anacheza leo Pacome kaanza Chama kachukutwa. Ushafahamu nzuri leo wakati wa Showboy kati nani na kwenda. Lakini ikifika sasa hatua yani na list nikutajia hata kwenye Champions League utaniambia, kwenye group stage utaniambia.
Watacheza hao hao.
Labda aumie mtu mmoja hapo.
Itakuwaje?
Lazima aumie mtu mmoja hapo. Kwa hiyo tayari mwalimu kashajua kabisa kwamba mimi nikitaka nikiwa na jambo langu gumu watu wangu 11 hawa hapa. Nikiwa na mechi ambazo yani sio nzito sana, anajua mimi watu wangu hapa. Muhimu alama tatu, anajua mimi watu wangu hapa. Kwa hiyo ni timu ambayo yani unaweza kuichezea unavyoitaka. Kwa sasa wengine mashabiki au watu wasihukumu football hivyo. Hata Ulaya tunaona zipo timu zinasifiwa ndio timu bora sasa hivi duniani. Lakini kuna wakati zinavuna pointi 3 tu zinavuna. Juzi Liverpool tumeshinda goli moja hapo. Tumevuna alama 3 tu. Tumekaa juu mpaka sasa hivi. Kuna siku Arsenal hapa asha kumfunga mtu jioni huko.
Dakika za jioni.
Jioni, lakini muhimu alama 3 kuna wakati. Alafu kuna muda sasa inakujaga tu sasa. Na muda gani wa kushow kama mimi sasa ni mbora zaidi. Unapokutana na wakubwa wenzio. Bado unapoonyesha ubora wako sasa pale.
Ateba, Leonel Ateba ni mchezaji mpya huyu ndani ya kikosi cha Simba. Tumemsikiliza juzi amefanya mazungumzo na waandishi wa habari, lakini akagusia pia maandalizi yake kuelekea dabi ya Kariakoo. Kauli aliyozungumza imeleta tafsiri nzito sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba anatamani na amejiandaa kuifunga Yanga. Kwa aina mchezaji kama yeye, kwa aina ya pressure kubwa ya dabi kwa wachezaji, pengine ni sahihi kuzungumza hivyo, na pengine inaenda kuleta tafsiri gani zaidi kwao Simba kwenda kwa Yanga?
Sasa nafikiri wewe unataka pale ufikiri utakaongea kauli gani ili wewe uone kama ina maana.
Kwamba amejiandaa uhakika kuifunga Yanga anao.
Yeye ni mchezaji na kazi yake ni kufunga. Na ili uwe mchezaji bora lazima ufunge timu bora. Kuna wakati mtu anatumia, kuna kauli mtu anatumia kujiondosha pia pressure ya mchezo. Na ni mchezaji bora ule ambaye atafanya jambo hata kama akilizungumza pia halitomkera mtu mwingine. Ukiangalia vizuri kwamba yeye aliulizwa kuhusu mabeki wa Yanga akasema hataji kujua kama Yanga na Ramos na nani, hataki kujua. Yeye anajua yeye kama yeye ni striker wa Simba na yupo hapo kwa ajili ya kufanya kazi ya Simba. Na hata atahakikisha kwamba siku hiyo atafunga. Yaani atahakikisha siku hiyo anafanyaje? Anafunga. Ni kitu kizuri kwa sababu unajenga pia kujiamini kwako, na ukiwa wewe ndio watu wanakutegemea kule mbele utumbukize magoli. Na ukiwa umepokea hilo jambo na umeonyesha kwamba upo tayari kufunga, maana yake kwamba unaipa matumaini makubwa timu yako kwamba inaweza kupata ushindi. Sasa Ufala pia angesema kwamba da kuna wakati mgumu, sio kama itawezekana mimi kufunga goli, maana yake sasa hapo ushakubali kwamba hata timu yako kupata ushindi. Kwa hiyo katumia kauli za kishujaa ambazo hazikumkera mtu wala hazikumchafua mtu, ni kauli za kuzijenga mwenyewe pamoja na timu yake. Kwa hiyo mimi kwa hilo nampongeza, ndio natakiwa striker huyo kama hivi, lazima ujiamini.
Lakini Ricardo, wewe hauhisi pengine mwalimu Miguel Gamondi sasa hivi atakuwa busy sana na mabeki wake kwa ajili ya kumzuia asifanikiwe kile ambacho amejiandaa?
Hapana, hawezi kuwa. Sasa unajua mara nyingi unaweza ukawa na plan ya mchezaji mmoja afu kuna tisa akabaki. Lakini mara nyingi makocha wengi wanakuja na plan ya timu nzima, yani namna gani tutaizuia Simba, sio namna gani tutamzuia Ateba. Sasa ukija hivyo unaweza kukuta ukamzuia Ateba, kumbe kuna siku kaamka vizuri Kibu Dennis. Ushafahamu vizuri, kwa mkamsahau Kibu Dennis, lakini Ukikuja na mpango kusema kwamba jinsi gani tunaizuia Simba, maana yake kila aliyekuwa bora kwa siku hiyo mtaweza kumiliki. Sababu sisi tutazuia mfumo, na mara nyingi mfumo ndio unafanya mpaka watu wapate ushindi. Sasa ukizuia mfumo, maana yake hata kama kuna mtu alikuwa ndio siku yake siku hiyo itashindikana, kwa sababu tayari yani msha block njia zao zote. Kwa sidhani kama Gamondi anaweza akamfikiria mtu mmoja. Mimi nafikiri ataifikiria Simba kama Simba, jinsi inavyocheza, inavyozuia, yani namna gani wafanye ili waweze kuwadhibiti na kupata ushindi.
Ricardo, tusiliache hili japo kwa haraka, tuangazie hatua ya makundi ndani ya michuano ya kimataifa katika klabu bingwa barani Afrika. Yanga tunamwona amekutana na TP Mazembe, lakini USM Alger kutokea kule Algeria pamoja na Al Hilal ya Sudani, wote hao wamekutana katika kundi moja. Namna gani ambavyo tunaliangaza hili kundi la Yanga na ndoto yao ya kufika hatua ya fainali?
Alafu uzuri amekutana na timu ambazo zote
Wanajuana nao.
Kwa sababu ndani ya mwaka huo mmoja ashakutana na Al Hilal kwenye klabu bingwa, wakatoka huko 1-1 kule wakafunga 1-0 Al Hilal. Baada ya hapo wakaenda kwenye shirikisho msimu huo huo, wakaingia group stage kundi moja na TP Mazembe, anamfunga hapa 3 kule anamfunga 1-0 Kongo. Akaenda tena fainali na US Alger 2-1 anafungwa kule na shinda 1-0. Kwa maana yake ndani ya msimu mmoja hizi timu fanyaje shakutana nazo. Lakini alikutana nazo katika nyakati ambayo mwalimu sio huyu wa sasa, na hata asilimia kubwa wachezaji wengi hawapo. Ushafahamu mzuri eh? Wako wachache baadhi. Watu watasema labda msimu huu Yanga alikuwa bora, Mazembe hakuwa bora, si ndio? Lakini pia Yanga ya msimu huu pia nao imeongezeka ubora. Kwa hiyo hata kama Mazembe atakuwa kaja katika piki ile, yani karudi katika piki yake, na Yanga pia umeongezeka ile piki, yani kutoka pale ulipoishia msimu miwili nyuma mpaka kufika msimu huu, maana kuna kitu amekiongeza kwanza kwenye quality ya wachezaji. Ushafahamu mzuri eh? Kuna quality imeongezeka. Ushafahamu mzuri eh? Kwa maana yake kwamba ikiwa Yanga waliofunga Mazembe labda kwa kushuka kiwango, Mazembe sikapanda kiwango, wafahamu pia Yanga nao washapanda kiwango, hawako pale. Ushafahamu mzuri eh? Kama ilifanya kiwango chao cha wakati ule kiwafunge Mazembe, kwa sababu wana kiwango kingine sasa, wana piki nyingine. Kwa maana yake bado Yanga na wakati mzuri pia wa kupata matokeo. Ukiangalia haya makundi, ili kundi la Yanga kwanza, chana na Simba, timu zote hizi ama timu nyongi, Al Hilali mgumu, hiyo US Alger wagumu kwa sababu ni Waarabu, na Waarabu kwenye mashindano haya mara nyingi wakiingia waga na watu wengine kabisa, yani wanabadilika. Kwa maana yake hapo kinachotakikana kwa Yanga sasa, kutokana na ubora waliokuwa nao, uhakikishe ndani ya dimba la Benjamin William Mkapa basi zinavunwa alama 9.
Yaani michezo yote mitatu atakayocheza,
Yani wasije wakariski kama ilivyokuwa mwaka jana,
akapoteza.
Ehe, waenda kuanza kuhesabu mahesabu ya vidole. Yaani hapa atakiwa ndani ya Benjamin, na uzuri wanaanza Benjamin Mkapa eh? Wanaanza na nani? Na Al Hilali, si ndio? Yaani wavune, kwa sababu baada hapo nakwenda wapi? Algeria, si ndio? Sasa ukishavuna alama 9 nyumbani, ruksa kadange popote kule utafute pointi moja.
Kapoteze kasere.
Kadange Algeria, kadange Congo, kadange huko Sudan.
Unaona uhakika kuzivuna alama 9 kwa Mkapa?
Yaani unajua kuna kuona na kuna kuwaambia vitu tofauti. So, hii ni football. Ila inachotakikana kwa Yanga kuhakikisha wanavuna alama 9 za hapa nyumbani, na si Yanga tu, hata kundi la Simba pia, sababu kuna Waarabu hawa wawili.
Wenyewe wanasema wote wanawaweza.
Sikiza, kuna Waarabu hawa, Mwarabu unaweza ukamweza hapo kwa Mkapa, lakini Mwarabu kwake siku zote utaacha tu alama. Mwarabu utamwacha tu, yani utaacha hata hayo Mwarabu gani alama utaiacha. Sasa kuhakikisha sasa pia na Simba naye anatakiwa alama 9 pale Benjamin Mkapa zinachukuliwa. Alafu hizi tatu, hii moja hii akadange kama sio Angola, akadange huko Tunisia, au akadange wapi? Algeria, si ndio eh? Yaani kwa kadange, maana kudanga ama kuhangaika. Ndio kudanga.
Zurure.
Yani akahangaike kwa apate yani apate alama moja tu. Kwa sababu ukiwa na 9 za nyumbani maana yake hawa waliobakia nao wanacheza wenyewe. Sababu Mazembe atakuwa na yani US Alger atakuja ataenda Kongo, Al Hilal ataenda Kongo. Kwa hiyo wenyewe watakutana pia. Mazembe atakwenda wapi Sudan? Mazembe atakwenda wapi Algeria? Chanzo kwa wenyewe anafanyaje wata? Kwa wewe ukiona uhakika kutoa tisa zako, hao wenyewe watakujengea njia ya wewe kuwa wa kwanza ama kuwa wa pili.
Sawa.
Kwa ni kuvuna tu alama zao za nyumbani, shughuli imeisha.
Hivi Ricardo, za nani kabisa? Mpanzu vipi? Mpanzu vipi? Mpanzu.
Sijai kumuona, sio mnafiki. Sijai kumuona. Si yupo?
Mazoezini yupo lakini.
Yupo, sijai kumuona.
Taarifa zinasema wengine wanasema yupo kwa mkopo Simba, alikuwa hajamalizana na timu yake.
Nisiwe mnafiki mimi. Taarifa yake huyu bwana sina, na sipendi kuongea vitu ambavyo sina uhakika.
Kunaonekana.
Mimi nimekutana na surprise baba kwamba amekuja Bongo hapa na ameongea na viongozi wa Simba kwa kama kwa mkopo kama mchukue, mimi sifahamu taarifa yake, na kwa bahati mbaya sijai kumuona mchezaji.
Humjui.
Kwa sina cha kuzungumza chochote isipokuwa kwamba ilionekana ni mtu mwenye kiwango kizuri, sababu mpaka kutoka hapo kwenda Ulaya kufanya trial si jambo dogo.
Unamjua lakini kiwango chake?
Sijai kumuona, sio kwamba sijai kumuona ama au wewe hujui naye nimekwambia.
Hata kukifuatilia fuatilia baada.
Simba kuelezea hapa hujasikia vizuri.
Najua labda umeangalia clip na wewe.
Sijai kumuona kiwango chake. Maplayer wengi wanakuja hapa watu wafahamu. Tunaonea hapa uwanjani mara nyingi. Lakini mpaka kwenda Ulaya alikuwa na jenki majaribio, manake katika wanasema katika mbio za vinyonga mshindi akosekani. Manake katika kikosi cha AS Vita mpaka kaonekanwa yeye au Kongo nzima kaonekanwa yeye mpaka aenda Belgium, manake si mchezaji wa kawaida. Ni mchezaji mzuri anaonekana. Lakini kufika kule sijui kitu gani kilichomfanya mpaka kule imeshindikana. Mpaka kurudi tena huku wapi. Lakini kuna mtu shoka naye aliniambia yani mara nyingi mchezaji kutoka Afrika kwenda Ulaya pia mpaka uje kupata hela nyingi nayo ni waga ni mtihani. Sometimes huwa kuna vilabu vinatoaga hela kama za huku unazoziona huku. Tena huku unaweza kanatoa mshahara mwingi sasa hivi Afrika kuliko hata Ulaya.
Kweli?
Sasa hivi Afrika unaweza kupata dola 20,000, watu wanatoa 30,000 wanatoa. Ulaya hivyo vilabu vinaishia na dola 5,000, 7,000.
Kwa nini?
Sasa si nini mapato?
Au ndo wanaita
Mapato tofauti. Mapato tofauti. Kwa jamani uwe kwa Mkongomani aliniambia, naambia ni shangaa mtu akatoka Ulaya akaja kucheza Afrika. Sasa hivi sababu sasa hivi Afrika sasa hivi at least now. Zamani Afrika ilikuwa ni ngumu kutoa pesa. Sasa hivi Afrika inatoa hela. Vilabu sasa hivi vinatoa mpaka dola 30,000, 40,000 vinatoa sasa hivi Afrika, 50,000. Vinatoa mshahara kwa mwezi vinatoa Afrika. Afu Afrika kuna kitu kimoja ambacho kingine cha ziada, signing fee, ambayo Ulaya hakuna hiyo. Yaani mtu anaweza kaja hapa kuongea zingine kama vile Simba wale umeona Mpanzu zingine akaongea na miaka miwili ukasikia dola 200,000 anachukua. Dola 200,000. Shona bwana, dola 200,000 ukasikia mshahara dola 10,000. Kwa kiplasi pale dola 200,000 na ile mshahara kwa miaka miwili mtu anavuna dola 400,000 saa nyingine na 50,000 au dola 400,000 na 20,000, ambao saa nyingine kwa Ulaya kule kwa kipindi hicho cha miaka miwili asingeipata.
Hela nyingi. Kwa Afrika siku hizi na yenyewe
Imejipata, yani riski zipo, yani ni mahesabu tu. Yupo mtu aliniambia mtaji mmoja hivyo ndio aliniambia, nafikiri alikuwa nani mtaji huyu. Aliniambia mtaji gani huyu?
anacheza ligi ya Bongo
Alicheza hapa Bongo hapa. Sasa hivi timu hana nani huyu bwana huyu striker huyu alikuwa Mkongo huyu.
Kongo. Alikuwa timu za Kariakoo?
Alikuwa Singida.
Singida.
Jina lake Kazadi. Aliniambia hivyo Kazadi. Ambazo ni zina Afrika sababu hii signing fee nayo inafanya mpaka mtu kwanza kwenda kule Ulaya kukuta ukasainiwa sehemu ukachukua kwa mwezi dola 7,000 mtu anachukua kwa mwezi.
Ashawishike.
Kwa sababu unajua mpaka kufika professional sio mchezo. Unajua watu wanaanzia chini huko kwanza mpaka kuja kuwa professional wenye kuchukua mshahara mkubwa si jambo dogo.
Ila unawapa asilimia ngapi sasa kwa kumsaini Mpanzu katikati ligi tayari ishaanza wao?
Yani unajua kumpa mtu asilimia, unajua sio Bongo na kitu kimoja. Tuna tabia ya kuzungumza mambo ya mbele. Sasa utakuwa kuna unabii alafu kuna kuelezea mpira. Mpira hauelezewi kwa usichokiona. Huo utakuwa unabii huo. Kwamba ninavyoiona Simba anavyoona vipi? Kwamba sababu Simba kila siku Mungu anasajili. Hapa siku moja kusajili Simba, si ndio? Si ndio? Mwisho wa siku tulikuwa tunapiga makelele, si ndio? Kwa kuna wakati tunasubiri tuone kwenye kiwanja. Unasema sasa kwa jinsi huyu jamaa tunavyomuona Ataisaidia Simba. Yaani Simba sasa itapiga hatua. Mfano kama hivi ukiangalia Yanga ubora wao kutokana na nini? Si performance za wachezaji wao unavyoona kina nani ya kwanza unavyoona quality yao. Si ndio? Kwa kuna sometimes nasubiri mpaka jambo ulione ndio tunalizungumzia. Nasema sasa kwa jinsi nilivyoona Simba na huu Mpanzu nilivyomuona, Simba safari hii imepata mtu. Hiyo ushafahamu nzuri. Lakini sasa hivi bado tena maki unakula ugali kwa harufu ya kuku.
Sawa Ricardo, shukrani sana.
Asante sana.
Naam, huyo ni Ricardo Momo Mali Mzingi, tumezungumza naye hapa kuelekea michezo mbalimbali ya kimataifa, lakini pia dabi ya Kariakoo siku ya tarehe 19 ya mwezi huu wa 10 ya mwaka 2024 pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Namna gani ambavyo tumewaangaza Simba, namna gani ambavyo tumewaangaza Young Africa. Lakini kukumbushe PMTV tunapewa nguvu pia na PMBet. Nenda sasa ukacheze, michezo ni mingi kweli kweli. Ndani ya Royal Plus kuna michezo ya kasino. Nenda ukaspin kuanzia shilingi 500, ujishindie magari, ujishindie pesa. Kila siku yanaweza kutoka huko. Ni pmbet.co.tz.